Bwana, mambo vipi? Jina langu naitwa Ramson. Natokea kwenye channel ya Rock TV. Leo hapa nipo na msanii atajitambulisha kwa majina yake na anatokea wapi na ajishughulisha na sanaa ya aina gani. Bwana, mambo vipi?
Sie poa poa.
Mtazamaji anayekutazama anahitaji kufahamu kwamba we ni msanii wa aina gani na sanaa yako inahusiana na nini, kama ni music ama ni film, na vile vile ujitambulishe kwamba unatokea wapi na sanaa yako kijumla tangu ulipoanza hadi hapo ulipofikia.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwa kunijalia uhai mpaka sasa napumua. Kwa majina yangu matatu ni Emmanuel January Chuma na kwa jina la sanaa nafahamika kama Rocky. Na mimi natokea kwenye kikundi cha Mlandizi Film Center na sanaa yangu mimi imeanza tangu mwaka 2017 na tangu nimeanza mpaka sasa hivi mafanikio yangu naona kidogo yanasonga mbele.
Ya, mtazamaji anayekutazama sasa hivi anahitaji kufahamu kwamba unajishughulisha na sanaa ya aina gani.
Sanaa yangu mimi ni sanaa ya filamu.
Ya, kama ulivyomsikia Rocky anavyojielezea kwamba amebase sana kwenye Bongo Movie na sio music. Ila katika Bongo Movie hiyo ambayo uliobase tangu ulivyoanza mpaka sasa ulipofikia, je, kuna mafanikio yoyote uliyopata ama hakuna?
Mpaka sasa niseme mafanikio yapo, make unajua mtoto anapozaliwa hawezi akazaliwa moja kwa moja na kuanza kutembea. Lazima ataanza kukaa, atatambaa, baadaye ndo ataanza kutembea sasa. Lakini kwa sasa nilipofikia naweza nikasema ni hatua ile ya kuanza kujongea mdogo mdogo kwa mtoto. Mafanikio kidogo yapo nayapata.
Yap, kama ulivyomsikia Bwana Rocky anazungumza kuna mafanikio kidogo ameyapata, lakini katika safari ya mafanikio lazima kutakuwa na milima na mabonde. Sasa tulikuwa tunahitaji kufahamu, je, changamoto ambazo unazopitia kwenye upande wa sanaa ambayo unayoifanya ni changamoto zipi, na mtazamaji anayekutazama ili mradi aweze kufahamu na akitaka kuingia katika tasnia ajue kwamba kuna changamoto kadha wa kadha.
Changamoto kubwa kabisa ninayoipitia ni sapoti kwa watu. Watu wanashindwa kunipa sapoti. Afu kikubwa zaidi ambacho kinanifanya niwe na ugumu. Unajua katika sanaa kuna mambo makuu mawili ambayo yanatakiwa uwe nayo. Cha kwanza kabisa ni pesa. Kiukweli bila pesa sanaa yako bado ipo nyuma sana. Alafu cha pili ni muda. Ukiwa hauna muda, yani usipopangilia vizuri muda wako, yani sanaa unafanya ni kama vile kuigiza. Kwa ukiwa na muda pia ukawa na pesa, sanaa yako utaiona mafanikio yako yapo mbele kabisa.
Yap, muda na pesa ndio unaweza ukafanikisha malengo yako kufika mbali. Vile vile jambo hilo analolizungumza Bwana Rocky ni lipo kwa usahihi kabisa. No gain without pain, hakuna faida bila maumivu. Je, tunataka kufahamu katika nyanja hii ya filamu ambayo wewe unajishughulisha, kuna utofauti mkubwa kati ya kutengeneza kazi ya kwako mwenyewe na kwenda kucheza kazi ya mtu?
Utofauti upo. Utofauti mkubwa kabisa make unapokuja kualikwa kucheza kazi ya mtu mwingine. Yaani wewe kitu kinachotakiwa uzingatie ni akili yako na kikubwa script unazopewa au kazi unayopewa uitendee haki mwenyewe. Ila sasa kwenye kazi yako unayotengeneza mwenyewe unatakiwa na akili yako pia uwe nayo. Yaani lazima utagharamia kila kitu. Unaona, yani masuala ya production manager yale si unajua, yani lazima wasanii walishe, wale, yani wale vizuri, malazi, yani kila kitu unatakiwa uwape. Hasa unapokuwa umeenda kufanya kazi ya mtu mwingine, wewe unatakiwa sasa yani umwangalie yeye sasa, yani kila kitu ni yeye. Wewe kazi yako ni kuingia tu location, unafanya mambo yako, unamaliza, unarudi kambini.
Yapo, huo ndio tofauti kati ya kufanya kazi ya kwako mwenyewe na kufanya kazi ya mtu. Mpaka kufikia hapa naweza nikasema kwamba tunashukuru sana kwa kutazama. Rocky, labda pa kumalizia, una lipi la kuwaambia wanaokutazama sasa hivi hapa?
Naam. La kuambia ni kwamba wazingatie mambo hayo mawili niliyowaambia, watenge muda, lakini pia pesa inatakiwa. Lakini kama vyote hivyo unavyo, jaribu kuangalia support yako inatoka wapi, sehemu unapotoka, kama wanakusapoti. Kama hawakusapoti, pambana juu chini ili kuwatengeneza wenyewe waliokuwa hawakusapoti ili waje wakusapoti. Maana unajua mtu anakusapoti kulingana na kazi yako unavyoifanya. Unavuta mashabiki kulingana na kipaji chako ulichonacho kutoka moyoni.
Kwa hiyo mimi ninawapa moyo kwa wale ambao bado hawajaingia katika tasnia ya filamu, wawe na moyo huo, waingie, na vitu vidogo vidogo vya hapa na pale lazima vitakuwepo. Changamoto zipo nyingi, mtu kukatisha tamaa kwamba filamu ni sehemu ya uhuni, sijui nini, mambo mengi sana yanatokea. Lakini cha kuwashauri ni kwamba zile romance zinazotokea kule ni mtu anaongea anakuwa hajui, lakini wewe ukiingia ndani ya tasnia ya filamu matunda yake utakayoyapata, I say wewe mwenyewe utakuja kuniambia.
Bwana ROCKY avumi lakini yumo. Na unaambiwa mtu yeyote anayekuletea panga ili ukate tamaa, basi wekata mguu wake ili ashindwe kutembea. Ya, tunashukuru sana. Agama name Ramson. Ya, shout out.